Maji hapa nilipo ni eneo ambalo mzee wetu Abdu Khalid ambaye kapatwa na mkasa huu baada ya kufanya majaribio ya muda mrefu takribani miaka 7 akiwa akifanya tafiti za kuweza kuchimba madini katika mlima huu. Na hapa jana ilitokea mkasa ambao naweza nikasema umekuwa ukihuzunisha watu wengi sana ambao tulioko hapa. Ni kwamba mzee Abdu Khalid Mlawa anakadiriwa kuwa na miaka 60. Mzee yeye bwana alipatwa na mkasa huu wa kufukiwa na kifusi, na yeye alikuwa akifanya tafiti za kuchimba madini katika mlima huu. Na hapa nilipo niko na mtoto wake ambaye yeye atatuambia labda taarifa hizi za baba yake alizipata akiwa wapi na ilikuwa ni saa ngapi. Niko naye hapa, atazungumza moja kwa moja.
Mimi nilikuwa shambani. Nilipofika kutoka shambani kwenye mida ya saa 10, basi nikaandaa chakula cha jioni, lakini sikuelewa kusema babangu hayupo nyumbani, kwa sababu pale nyumbani anaishi na wadogo zangu. Mimi nimeolewa, niko mbali kidogo na yeye. Baada ya muda nilivyokula chakula cha jioni kwenye mida ya saa 2, nilikuta mdogo wangu amekuja na wenzie, anasema dada, baba sijamuona kutoka juzi. Nikasema kwa nini usingeshtuka kutoka juzi baba haujamuona? Anasema kwa kweli baba alivyoondoka alienda kwa mama mdogo kule chini. Sasa alivyorudi mimi sikumuona, mimi najua yumo ndani amelala, kumbe baba hayupo.
Maana mimi ndo niliyeshtuka kwamba mzee mbona sio kawaida yake kwamba jikoni hii mlango toka kama umefungwa leo na siku ya pili haujafunguliwa na mzee simuoni, kusema labda yuko kama mdogo, sababu nikamtazame huko kama mdogo.
Kufika saa 2 nilienda kwanza mchana kwa watoto zangu. Nikasema baba yenu leo mbona hajaja? Akasema baba hajaonekana, hebu tukamwangalia hajakuja. Alikuwa na katabia kale kuja kuja kwa watoto. Basi watoto wakaenda kule chini Huseni, alivyoenda kule alirudi akumkuta babake. Akaja saa 2. Alipopita pale, mama, baba hayupo, hayupo, eti sana siku 3.
Hatua tulizozianza za kwanza kumtafuta baba yangu, kwa kweli tulikusanyika pamoja na kina kaka. Hatua ya kwanza kabisa tukaenda kwa shangazi kwenda kumwangalia, tukakuta hayupo. Tukaenda kwa mama, hayupo. Kwa kweli ndio tukasema mbona baba kuna kazi anayofanya milimani, ni miaka mingi anayochimba, basi inabidi vijana waje usiku ule ule kuja huku polini kuja kumtafuta.
Tukawa tumekuja tunapandisha huku mlimani. Tulipofika mlimani tukaikuta basikeli pembeni anakochimba. Tukasema mbona basikeli yake ipo hapa na nguo hizi kavua za nguo za kazi hapa au hazipo.
Tukaenda pale penye maji tukakuta hamna kitu. Tukasema basi angekuwa ametumbukia humu, angekuwa anaelea, mbona haelei? Basi tukasema tuambae huku huku, tulikuwa hatujui kwa kama anachimba huku. Tukaanza kuambaa huku, ndio tunapandisha huku, tukakuta shimo, tukaona mbona shimo hili jipya. Tukaambaa, tulivyoambaa mpaka hapa, basi tukaanza kumulika mulika, tulivyomulika mulika ndio tukazikuta nguo, mgongo unaonekana. Tulivyokuta mgongo unaonekana,
Jamani, turudi kwa viongozi tukawape taarifa. Tukawa tumerudi kwenye viongozi tukawapa taarifa viongozi kwamba tusaidia msaada. Jana hiyo tukawa tumekuja wote. Tumeshinda hapo hapo, tumelala hapo hapo. Hadi sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, watu wana moyo wamekuja wote.
Napenda kuwashukuru kwanza, kupenda kushirikiana, kwa kuweza kushirikiana na mimi bega kwa bega mpaka tuko hapa. Tumeweza kutoka mbali huko, sio kama unavyoona misitu kunavyotisha hivi, wameweza kunisupport bega kwa bega mpaka tuko hapa. Napenda kuwashukuru.
Kwa jina naitwa Gideon Eleganis Chembe. Ndio mimi jana usiku wa saa 6 nimejiwa na wajumbe kujua kwamba kuna taarifa ya mtu kutumbukia kwenye shimo. Baada ya hapo nikatoka na kuongozana nao. Kufika eneo la tukio, kuna mwenyekiti mwenzangu wa kijiji cha jirani akawa amenipigia simu na kunijulisha kwamba ili tukio ikapata taarifa, lakini eneo la tukio hawezi kufika kwa sababu ana matatizo. Lakini yeye ndiye aliyewasiliana na polisi na kuwataarifu taarifa hii. Na mimi nikarudia pia kuongea na polisi, wakasema hii habari tutaifanya asubuhi. Baada ya kufika eneo la tukio nilikuta wananchi wa kutosha, lakini maagizo ya polisi kwa kupitia mwenyekiti mwenzangu kwamba hapa tutatakiwa kuondoka mpaka wao watakapofika na tusiendelee na shughuli nyingine yoyote mpaka wao watakapofika. Hivyo nilikaa hapa mpaka saa 8:30 usiku, nikaamua kurudi nyumbani kufanya utaratibu mwingine. Baada ya hapo asubuhi kulipokucha, niliamka na kumtafuta mtendaji wa kata kufanya naye mawasiliano. Baada ya kufanya mawasiliano akasema twende eneo la tukio tukajionee. Baada ya kufika hapa, yeye pia akapiga simu polisi. Polisi wakasema wanaandaa usafiri, wapo njiani wanakuja, lakini wakaacha maagizo kwamba atafutwe daktari ili wao wanapofika wamkute daktari hapa. Kwa ufupi hivi ndivyo ilivyokuwa. Na mzee Mlawa mwanzo, kabla sijajua kwamba ni mtu wa madini, alikuwa ni mkulima wa kawaida tu na familia, lakini baadaye tuliambiwa anafanya utafiti kwenye hii milima na kwamba alikuwa eneo hili hapana, na mimi pia sikujua. Kuna baadhi ya maeneo kutoka hapa kuna vimashimo mashimo ambavyo vimechimbwa na vyenyewe pia havikuwa na kina kirefu kama unavyoona shimo ambalo tumeliona hapa. Hivyo yeye ndio shughuli alizokuwa akizifanya. Kwa 95, 96 watu wengi walikuja kuchimba mazingira haya, lakini sio hapa. Walichimba kwenye mlima huo hapo. Walichimba kwa muda kama wa mwezi mmoja au miwili, lakini inaonekana serikali ikaingilia kati na kuonyesha kwamba kama wanapoteza tu muda, maana hakuna majibu yote yanayotoka. Wakasimamishwa na hawakutakiwa tena kuonekana mazingira haya. Baada ya hapo zoezi hili liliendelea kwa kificho kama mnavyoona kwamba huyu mtu naye alikiingia. Naam, kiufupi mimi nipende kusema hivi kwamba kwa sababu hili tukio kwanza mwanzo serikali ilikuwa imekataza sana. Pia tumeambiwa jambo lolote linapofanyika na pia viongozi wao wanakuwa wanapata taarifa kuona jambo linafanyika kisheria au kihalali. Na eneo tuliopo hili sasa hivi ni eneo la TFS. Kiserikali tumekataza kabisa kuingiza watu maeneo kama haya. Lakini unakuta mwananchi anaingia na kufanya shughuli zake kisiri kama hivi. Kwa hiyo unatoa rai na kwa wananchi kwamba shughuli hizi zinapofanyika vizuri wanapofanya utafiti serikali iwe inajua. Kuna wataalamu ambao wanaweza wakajua hili jambo linafanyika kihalali au sio kihalali.
Naam, nikiwa hapa kata ya Mahongole kijiji cha Ilanji, kitongoji cha Isengo ambako ndiko mzee huyu alikuwa anaishi, mzee Abdu Kaduli Mlawa ambaye yeye amepoteza maisha baada ya kuwa anachimba kwa muda mrefu sana, takriban kama miaka 8, lakini yote kwa yote hakuna ambaye anajua alikuwa anapata dhahabu au la. Ili eneo ndio eneo ambalo aliliweza kufukiwa, ni eneo ambalo kiukweli alikuwa hachimbi na mtu yoyote, alikuwa anachimba yeye kama yeye. Na hapa mtazamaji, tutaangalia kwa maana ya kwamba ndio eneo ambalo aliliweza kufukiwa na kifusi. Ni eneo ambalo ni hatari, ni hatari kweli kweli, lakini yote kwa yote tunasema Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani huko alikoenda. Naam, tupo eneo la nyumba ambayo alikuwa anaishi huyu mzee wetu, mzee Mlawa, ambaye baada ya kuweza kumtoa kwenye shimo ambalo alikuwa amefukiwa ambako alikuwa anachimba madini, sasa tuko nyumbani kwake. Na hapa mtazamaji wa Simamia TV, nitakuwa nazungumza na mwenyekiti wa eneo hili, yeye kikubwa zaidi kuweza kutujuza taratibu za mzee huyu. Je, maziko itakuwa ni lini?
Asante. Mzee Mlawa tumeishi naye vizuri, ni mzee wetu ambaye nimeishi naye bila shida yoyote ndani ya kijiji chetu, ndani ya kitongoji chetu. Na katika maisha alimkuta mzee Mlawa alikuwa ni mzee mpambanaji, na mzee alikuwa ni mkulima vizuri na familia zake vizuri na analima, lakini katika utafutaji wa madini ya kuchimba huko hajaanza leo, ni nadhani kama miaka 7 katika kutafuta madini yake. Sasa yaliyomkuta huku si ndio tunashangaa leo, jana juzi tunaambiwa kuna mzee Mlawa 1 2 3, lakini mzee ambaye tunaye tunaishi naye vizuri na mzee ambaye ni mpambanaji ndani ya kijiji chetu, ni mzee ambaye anapenda maendeleo, ni mzee ambaye kila kitu anakifanya kinafanyika, na ukimwambia jambo hakatai na anakubali, na watoto zake pia tuko nao vizuri, nashirikiana kwa shida na raha na tabu zote tuko naye pamoja. Kwa ni mzee wetu ambaye ametutoka, ametufika, basi Mungu alimpenda akampenda zaidi, ndio liko hivyo. Lakini mazishi tunafanya leo leo, ambayo ndo kumzika Mapogoro Mwera kwenye uwanja aliyosema kwa mimi ndio likitokea tatizo alivyo hasa watoto zake, kama si aliona maiti kwa mimi nitakufa, alijitazamia labda, lakini katika mazingira haya ni watoto zake kuonekana kwa anaenda kuzikwa Mapogoro Mwera, ambao kijiji cha Mwera mpakani na kijiji chetu cha Mahongole.
Simamia TV. Mimi naitwa Mr. Mbeya, na baada ya kuzungumza na familia tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa katoa ufafanuzi kuhusiana na maziko ya mzee wetu Mzee Mlawa, lakini tukaona si vyema tuweze kumtafuta mheshimiwa diwani, na hapa tuko ofisini kwake aweze kutuambia kinagaubaga. Je, historia ya Mahongole kumeshaikuwa na madini?
Mimi kwa majina naitwa Brown Mwakibete, ni diwani wa kata ya Mahongole. Kama walivyoripoti waandishi wa habari, ni kweli kumetokea tukio ambalo mzee wetu Mzee Mlawa alikuwa anajihusisha na swala la utafiti wa madini, amefukiwa na kifusi. Lakini niseme tu jambo moja kwamba kwenye kata yetu hakuna rasmi machimbo ya madini, isipokuwa yeye alikuwa kama anafanya utafiti wa kujua pengine kunaweza kukapatikana madini, lakini kwa namna kata ilivyo hakuna wataalamu ambao wamewahi kusema kwamba kuna madini, isipokuwa yeye katika utafutaji wake aliamua kuanza kufanya utafiti ili kuona, aliona kama kuna dalili za kuwa na madini kwenye baadhi ya maeneo ya mlima, ndio maana akajihusisha na masuala ya uchimbaji na baada ya hapo ikapelekea kifo chake. Kimsingi katika changamoto hizi mimi nitoe rai kwa wananchi, kwa sababu swala la uchimbaji wa madini ni swala la kitaalamu pia. Lazima tujue kama kweli kuna maeneo ya machimbo, na nyinyi wenyewe waandishi mmeona hali ilivyojitokeza. Kwanza alikuwa peke yake, lakini pengine kama kungekuwa na fursa ya madini, pengine kungekuwa na watu wengi na pengine wangetoa usaidizi wa mapema, lakini ni kama alikuwa tu ni mtu peke yake ambaye alijianzishia kama kufanya utafiti ili ajue kama kuna madini. Sasa ndio maana umemkuta mauti. Kwa mimi nitoe rai tu kwa wananchi kwamba katika swala hili lazima serikali kwanza ijue kama ni eneo hilo kama kweli kuna madini, ili kuwepo na mazingira wezeshi ambayo yanasaidia katika masuala ya uchimbaji. Na mimi nitoe tu rai kwa wananchi, kwa maana baadhi ya wananchi tulikuwa nao pale wameona na tukio lenyewe lilivyo, wasifanye kitu ambacho ni hatarishi katika maisha yao. Kwa swala la madini sawa, liko kwenye utafutaji wa maisha, kutaka kupata fedha, lakini ni bora zaidi kujilinda wenyewe na kuona haya mazingira, je, yanafaa kufanya hizo shughuli, na je serikali inatambua. Na kama tulivyozungumza pale, nilikuwa naongea na OCS mkuu wa kituo cha polisi aliyekuja kushuhudia pale kwamba lazima sisi kama wananchi tuna ulinzi shirikishi kuangalia kusije kukatokea hatari nyingine kama hii, na huku viongozi wa vijiji wapo na watendaji wapo.